Vile vile msako huu haukuacha salama wahujumu wa miundombinu ya TANESCO, ambapo jumla ya watuhumiwa watatu wamekamatwa kwa tuhuma za kuiba rola 5 za nyaya za umeme zenye thamani ya shilingi milioni 57. Hili tukio ambalo lilitokea tarehe 3 Disemba mwaka huu katika kijiji cha Mndela, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Baada ya kutokea tukio hilo, makachero wabobevu walifuatilia kwa kusaidiana na wananchi na kufanikiwa kuzikamata nyaya hizo zikiwa sokoni Disemba 6 mwaka huu katika mtaa wa Boma, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Waliokamatwa ni Dismas Alex Petro, miaka 28, huyu ni fundi umeme mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia amekamatwa Alawi Kajoka Evodius, ana miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Amekamatwa pia Muhoza Damian Bombo, miaka 40, huyu ni dalali na mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Wengine wanaendelea kutafutwa na hizo nyaya mtaziona pale, zilikuwa ziko kwenye shughuli ya matengenezo ya umeme eneo la wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka linawatoa hofu wananchi wote kuwa tumejipanga vizuri kukabiliana na vitendo vyote vya uhalifu. Yeyote atakayethubutu kufanya uhalifu, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, na tuwaombe wananchi wote, wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo waendelee kutupa ushirikiano sisi jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, ili tuweze kuzuia mapema kuliko kuingia kwenye mapambano.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.